Yes, mambo vipi? Feisal Salum Fei Toto, usajili wake wa kwenda Simba uligoma dakika za mwishoni sana, na hii inabidi walaumiwe sana viongozi wa Simba kabisa, kwa sababu Fei alikuwa anahitaji pesa. Azam alikuwa anahitaji bilioni 2. Simba wamefanya uwekezaji, wamesaini mikataba ya bilioni 20. Yaani ni kweli Simba wanashindwa kumudu kutoa bilioni 2 kwenye bilioni 20. Hiyo bilioni 20 kwenye Betway, lakini kuna bilioni sijui 20 nyingine ya J Saruti. Zote hizi hela zaidi ya bilioni 50 unashindwa kutoa bilioni 2 kumsajili Fei Toto. Kwa maana usajili wa Fei Toto umekwama kutokana na viongozi wa Simba hawakuwa makini au hawakuwa tusemeje, kwa sababu washabiki walishakuwa wanamhitaji Fei. Kila mtu anasema bwana aje Fei, kila mtu aje Fei. Kama Fei anakosekana, na J Saruti alisema kwamba nitasikiliza washabiki, mchezaji gani wanamhitaji, na mimi nitasaidia kununua kwa kiasi chochote kile. Sasa bilioni 2, kama J Saruti anaweza kutoa bilioni 20 kuwapa Simba, atashindwa kutoa bilioni 2? Na hiyo bilioni 2 akiitoa, akimnunua mchezaji kama Feisal, anapata faida kutokana, atarudisha pesa yake kwenye mauzo ya jezi. Kwa maana viongozi wa Simba wenyewe ndio waliochemka kumsajili Fei Toto, lakini ilikuwa easy sana kumsajili Fei Toto.